Wa mvuvi uliopatikana hapo jana katika Ziwa Nakuru umetambulika kuwa Justus Ekimomor, anavyofahamika na wengi kama Omosh. Familia yake sasa inataka uchunguzi kamili kufanyika ili kubaini kiini cha kifo chake, wakidai kwamba maafisa wa shirika la wanyamapori walihusika na mauti yake. Mwanahabari wetu George Keru sasa na taarifa hii.
Makumi ya vijana bado wanajitosa katika ziwa Nakuru kutega samaki licha ya hatari zinazowakodolea macho wavuvi hao kila uchao. Justus Ekimomor ajulikanaye kama Omolo ni mwathiriwa wa hivi punde anayedaiwa kuuawa na maafisa wa shirika la wanyamapori nchini KWS katika mbuga ya wanyama ya Nakuru. Jumanne usiku, mwanaume huyu mwenye umri wa miaka 29 aliamka kuvua samaki kama ilivyo ada, akimwacha rafikie ambaye tumempa jina la Jaden akimsubiri arejee na samaki.
Ilikuwa saa 6 akiingia kwa maji na 40 na akienda kulikuwa na maboti hapo mbili ya gemu, na akataliana. Mimi nimezoea akienda hiyo masaa anarudi 5,
Jaden anaeleza kuwa alimtafuta Justus katika vituo vya polisi tofauti tofauti bila mafanikio.
ndio tukaanza kumtafuta, tukaenda Central Bonde.
Baba huyu wa mtoto mmoja alihamia Nakuru miaka 2 iliyopita kuvua samaki baada ya biashara ya samaki ziwani Naivasha kupungua.
Mimi kina ananiambia sana sana na analima huko kwao Laikipia na anavunaga.
Jamaa wa Justus sasa wanalaumu KWS wakidai walihusika na kifo cha mwanao.
Kulingana na venye ako condition yenye ako, amepasuliwa kichwa na mkono imefura ya right.
Kwa sasa kundi la Vocal Africa na mkewe Brian Ivy Aoko wameelekea mahakamani kutaka kesi ya kupotea kwa Brian kuchunguzwa upya. Wakazi walioshuhudia wanasema kuwa Brian alionekana mara ya mwisho tarehe 18 Januari akiwa mikononi mwa maafisa wa KWS. George Kieru, NTV, kaunti ya Nakuru.